Leo tunaangalia baadhi ya vigezo vya kuzingatia wakati unapofunza wanafunzi usomaji wa kina. Ya kwamba usomaji wa kina ni moja kati ya stadi ambazo zinafunzwa katika shule za msingi na sekondari ya awali. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuteua matini. Lazima uteue matini, na unapoteua matini kuna vitu ambavyo nitakana uzingatie. Jambo la kwanza ni je, ufaafu wa matini hayo. Kuna siku hizi nasikia wanasema matini hizo. Kwa hivyo kuna mjadala bado unaendelea, kwa hivyo kwa raha zako, lakini matini hayo utachagua. Unapochagua matini, chagua, je, yanafaa?
Na Sheikh Abu amekusalimu, anasema pia naye ipo siku atafika.
Majaliwa.
Abubakar Salwa.
Naam. Na tunaposema yanafaa tunaangalia, je, wanafunzi hawa mahitaji yao. Sasa ushachagua, sasa yanafaa wanafunzi. Pili, uchague matini ambayo yana ugumu kidogo, lakini si ugumu sana. Kwa sababu gani tunasema ugumu sana? Yani yanawapa changamoto kidogo kusoma na kadhalika. Sasa hapa ndio pale tunaingiza usomaji kwa ufasaha pale, ya kwamba unawapa matini ambayo labda katika kuna baadhi ya maneno ambayo ndani yake mna utata utata kidogo. Hapo ndio unawakomaza katika usomaji, inakuwa vizuri sana. Alafu kitu kingine ni urefu. Sasa kutegemea na kiwango cha mwanafunzi ni vizuri uangalie urefu wa matini ambayo umechagua. Je, urefu huu unafaa ama haufai? Kwa mfano ikiwa ni mwanafunzi wa grade ya kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, kila mwanafunzi anapewa kiwango chake cha usomaji. Kwa mfano mwanafunzi wa grade ya kwanza, ya pili, nadhani ni maneno mistari miwili mitatu ya maneno tu. Kwa hivyo samani. Kwa hivyo inategemea. Na ikiwa ni mwanafunzi wa grade ya 6 ama 7, basi wa 7 yeye anapewa tu kitabu akasome kama kawaida, lakini inategemea pia na urefu ule. Alafu kitu cha pili ama kigezo cha pili ni malengo ya kule ya ufunzaji. Sasa angalia, je, huyo mwanafunzi napompa haya matini kusoma, malengo ni gani? Basi wape ufahamu. Na tunaposema ufahamu, na waambie kwamba katika wanaposoma ufahamu huu waangalie masuala makuu yanayojitokeza katika ufahamu huu ambao umewapa wakati wanasoma. Alafu kitu kingine waangalie msamiati wakati wanaposoma kulingana na muktadha. Waambie wanafunzi kwamba unaposoma matini haya, angalia kwamba unaposoma, je, msamiati huu umetumika vipi kulingana na muktadha? Alafu jambo la tatu ni kusoma kule kwanza kupitia haraka haraka. Kwamba tuambie wanafunzi ni vizuri wakati mwingine kusoma haraka haraka kupitia matini haraka haraka kwanza, alafu kabla ya hapo, baada ya hapo ndio unaanza sasa kusoma vizuri kwa kuzingatia. Alafu kitu kingine, wape wanafunzi muda wa kujadili katika makundi. Ni vizuri sana. Wataalamu wanasema kwamba ikiwa utasoma kitu alafu ujadili na mwenzako ama mjadili hicho kitu, hukita ama hunata sana kwenye akili. Kwa hivyo ni vizuri tunawapa wanafunzi muda huo wa kujadili katika makundi yale matini wamesoma ama kile kifungu wamesoma. Wakishajadili katika makundi, sasa waulizane maswali tena. Ni vizuri sana waulizane maswali.
Naam.
Je, tulichosoma ni hiki? Ndio. Haya, tumejifunza nini? Je, kuna yeyote ambayo lolote ambalo tumejifunza? Kama ni mbinu za lugha tumejifunza, kama ni maudhui wahusika na mtiririko wake. Kwa hivyo ni vizuri tufanye hivyo sana. Haya ndio baadhi ya maana. Alafu baada hapo wape sasa maswali, watathmini ikiwa wameelewa yale ambayo wamesoma.
Naam.
Asante.